Na Wizara ya Afya imetoa tahadhari ya mchamko wa wimbi la nne la maambukizi ya virusi vya korona. Akizungumza katika eneo la Kibra mapema leo, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema kuwa nchi sasa imeripoti jumla ya visa 28 zaidi ya virusi hatari vya kutoka nchini India. Kagwe anadai ama anarai serikali ya kaunti ama za kaunti kuhakikisha kuwa hospitali zote zipo katika hali ambayo ni thabiti ili kupokea wagonjwa wa virusi hivyo vya korona. Zainab Mohamed anatufungulia upeo wa TV47.
Baada ya kushuhudia wimbi la pili na la tatu la virusi vya korona, Kenya siku baada ya nyingine inakaribia mchamko wa wimbi la nne la maambukizi ya virusi vya korona. Kulingana na Waziri wa Afya Mutahi Kagwe, nchi imeripoti visa 28 zaidi vya virusi vya korona kutoka nchini India. Kagwe akisema kuwa virusi hivyo hatari sasa viko katika jamii wala sio miongoni mwa watu waliosafiri pekee.
We have sequenced some 38 people, for example, and out of the 38 people, some 28 of them had the Indian variant. We are not talking about a very long time ago. We are talking about the 17th of May. That's when we did that sequencing. And therefore, it is good for us to know that the variant is here with us.
Kagwe sasa akirai serikali za kaunti kuweka hospitali zote tayari na oksijeni za kutosha tayari kwa mchamko wa wimbi la nne linalokisiwa kuanza haraka kutokana na uwepo wa virusi hatari vya korona kutoka nchini India.
The positivity is still relatively low, but we are asking county governments to prepare themselves, particularly with the supply of oxygen and piping the hospitals, piping the hospital wards, and being prepared with a supply of oxygen beyond what we currently have.
Waziri Kagwe alikuwa akizungumza katika hafla ya kukamilika kwa awamu ya kwanza ya kampeni ya chanjo ya polio kati ya watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Jumla ya watoto milioni 2.5 wamepokea chanjo hiyo katika awamu ya kwanza, awamu ya pili ikitarajiwa kuanza mnamo tarehe 19 mwezi ujao. Zainab Mohamed, TV47.